Ambao ni kausha damu wamewekwa ndani na hatima yake kwamba hatujajua nini tatizo, lakini mimi kwa mtizamo wangu ninachokigundua kwamba kuna makosa yanayofanywa na mifumo halisia hususan upande wa kiserikali, kwa sababu kausha damu ni taasisi za kifedha ambazo ni za watu binafsi. Zile taasisi zinapoingia haziwezi kutoa huduma moja kwa moja, ila lazima zipate vibali. Serikali inapowapa vibali ilitakiwa kwanza, kabla kuwapa vibali, warudi kwa wananchi ili watoe elimu ya kutosha kuweza kutoa vile, lakini hatimaye wao wanawapa vibali na wale wanawaruhusu kufanya zile kazi. Matokeo yake unakuwa mzigo mkubwa kwa wananchi, kwa sababu wanaokwenda kukopa wanakopa ni wale watu maskini. Hatima yake kwamba uwezo wa kurejesha mikopo unakuwa hakuna, na mwisho wake wanafilisiwa mali zao ambayo ni tofauti. Kwa kutokana na hilo kwamba unaweza ukamkuta mtu anakopa shilingi 100,000 anatakiwa alipe shilingi 4,000 kwa siku. Yeye kama angekuwa na uwezo wa kuipata 4,000 kwa siku asingekopa 100,000.
Moja ya jambo ambalo linazungumzika sana mitaani ni kuhusiana na kampuni za mikopo ambapo wengi mnazifahamu kama kampuni za kausha damu. Jana bwana, kulikuwa kuna kikao ambacho kilihudhuriwa na wafanyakazi pamoja na wamiliki wa kampuni hizo pamoja na wananchi, lakini kikao hiko kiliongozwa na DC Aziza Ali Mangosongo. Mengi yameongelewa, lakini kubwa zaidi ambalo limejiri katika kikao hiko ni pale tu ambapo baada ya DC Aziza kutoa amri kwamba wamiliki na wafanyakazi baadhi yao watiwe nguvuni na jeshi la polisi na kwenda kuwekwa rumande. Tatizo ni nini? Kwa taarifa za awali ambazo niko nazo, jambo kubwa ambalo limepelekea sitofahamu hiyo ni kuhusiana na lugha chafu ambazo taasisi hizi za mikopo huwa zinatumia. Baadhi ya wazazi ambao wameshiriki kufanya biashara na kampuni hizo wamekuwa wakielezea changamoto ambazo wanakutana nazo, lakini pia nimepata bahati ya kuongea na mmoja kati ya ndugu ambao wamefanyiwa mambo hayo na watu hao wa kampuni za kausha damu. Tumezungumza naye kwa njia ya simu na alikuwa nayo haya ya kutueleza.
Sasa iko hivi kwamba yule mama wa Rafu Miserenge huyo,
Ndio.
yeye ni kweli alikuwa anadaiwa na Simka,
Ndio.
alikuwa anadaiwa na Simka na deni lake ilikuwa kama 106,000 au 5.
Ndio.
Sasa kilichoendelea pale, yule katika hali ya kujipanga kwamba aende akalipe, wale mabwana wakaanza kuingia, walikuja watu watatu wale
Ndio.
hawa wa Simka, na wote ni wanaume. Walipofika kwa yule mama yule sasa, wale wakamuuliza mama, vipi hela utakuja kulipa lini?
Sawa sawa.
Akasema mimi bwana, wiki ijayo mimi nakuja kuleta pesa.
Ndio.
Akasema hapana, haiwezekani. Sisi tumekuja kuchukua kitanda, unaona, na godoro na ikiwezekana na vingine.
Ndio.
Yeye akaambia sawa kuchukua, lakini sasa kama wiki moja ni nyingi, basi naomba nipate japo hata siku tatu.
Wakati huo hiyo pesa ambayo walikuwa wanaizungumzia hapo ilikuwa shilingi ngapi?
Ilikuwa 106,000.
106,000. Ndio akataka kuchukua kitanda, godoro na vitu vingine. Ndio.
Basi baada ya hapo yule mama tena akaomba tena vile vile kwa mara ya pili, basi naomba mnipe japo hata siku mbili
Ndio.
nilete hiyo pesa, nao hivyo hivyo wakakataa. Basi naombeni siku moja jioni nilete, nao hivyo hivyo wakakataa.
Ndio. Ndio.
Akaambia sawa, sasa kama mmeamua siku hizo zote hamtaki kutoa au kuongeza japo hata masaa, ombi langu sasa, mimi nakubali mchukue hivyo vitu, lakini naomba niingie ndani niende nikaweke vitu vyangu sawa, ili mkichukua basi mchukue wakati vitu vyangu vimeshakaa sawa, kwa sababu vingine viko chini ya godoro havistahili mimi kuviona na mambo mengine.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Wale mabwana wakasema hapana, haiwezekani, hapo ulipo sisi tunaingia ndani na ukileta upumbavu tunakupiga kwa makofi hapa hapa, wanaona, alafu wewe ndio utaenda polisi kwenda kuzungumza kama sisi tumefanya nini.
Akaambia sawa, lakini sasa mbona kama mnatumia kinyume cha sheria? Kwa sababu sijakataa, lakini hata hiyo basi ngoja tu nijaribu kumpigia hata mwenyekiti wa kitongoji ili aje kuhakikisha kama kweli hivi vitu nyinyi mnachukua. Wao wakasema hapana, sisi hatuna haja ya mwenyekiti wa kitongoji wala mwenyekiti wa mtaa wala sisi mwenyekiti wa kijiji, sisi hatujui hilo. Sisi tumekuja nia na madhumuni kuingia ndani na kuchukua vitu.
Ndio.
Alipojaribu kuanza kubishana nao pale, wakaanza kutaka kumshambulia, kutaka kumpiga, kutishia kumpiga mwanamume mmoja, na huko akawa anashambuliwa kwa matusi, tena matusi yenyewe ya nguoni. Basi kwa sababu yule mama alikuwa yuko peke yake na wale watu walikuwa watatu na wote wanaume, naye alikuwa akijiangalia ni mtoto wa kike, kamua hana jinsi, akakaa pembeni, wale wakaingia ndani wakaanza kuvunja vunja baadhi ya vitu, na vitu alivyoondoka navyo ndo katika hivyo moja ya godoro na kitanda.
Na hivyo vitu ambavyo walivyovunja?
Wale wakaondoka. Hivyo vitu walivyovunja tena hivyo wamemwachia wao wenyewe, wamemwachia yeye mwenyewe, wao walivyovitaka ndio hivyo. Na baadhi ya vitu vingine vingine vile ambavyo mwenyewe alikuwa hajatunza tunza vizuri, wakavuruga vuruga na nini, wale wakachukua kitanda na godoro wakaondoka.
Ndio.
Baada ya hapo, mara mtoto wake anafika.
Ndio.
Baada ya kufika, mama vipi, mbona iko hivi hapa? Akamwambia hapa bwana, amekuja watu wakiwa najaribu kuwaomba labda na nini, niwaletee hela zao, vitu vyangu waniachie, lakini wao hawataki. Kwa hiyo vitu wamechukua. Kwa hiyo ndio hivi kama unavyoona. Ah, sawa, hela yako shilingi ngapi wanadai? Sema hela wanaonidai kama 100,000 tu na 6,000 hivi. Kwa hiyo vitu wamechukua, ndio wamechukua. Akamwambia sawa, sasa hela hii hapa. Umeona bana, nenda kawapelekee hizo pesa, watuletee hivyo vitu. Wale walipojaribu kufanya mawasiliano na kuchukua zile pesa na kutaka kuwalipa zile fedha, wakasema pesa leteni, na sisi hatuleti vitu, mkitaka tafuteni bodaboda au mtu yoyote pale aje kuchukua vitu vyenu, lakini sisi huko si hatuje na vitu vyenu, mkitaka mtavipata, kama mtaki mtaviacha.
Sawa sawa.
Unaona? Basi yule mtoto wake akasema kama ni hivyo hao, kwa sababu wamekusudia ubaya, haina shida, sisi tunaweza tukawapelekea pesa baadaye wakakataa.
Ndio.
Kwa hiyo cha msingi sisi hizi pesa tuzichukue tuzipeleke kwa mtendaji. Wao kama wamekataa kwenda kwa mwenyekiti wa kitongoji wakuja kuchukua hivi vitu, sisi hizi pesa tuzipeleke kwa mtendaji au apelekee.
Ndio.
Unaona wana, kwa sababu wasije wakakataa wakatutengenezea mazingira mengine, sisi tunachotaka vitu vyetu.
Ndio.
Wale ndipo walipochukua zile pesa wakapeleka kule kwa mtendaji. Unaona?
Ndio.
Nafikiri na hivyo vitu wakawa pale wameenda kuvichukua. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo kwa ufupi.
Kwa hiyo huo ndo mkasa wote namna ambavyo ulivyokuwa umetokea.
Huo ndo mkasa wote ambao uliotokea ulikuwa ndio huo.
Labda yeye kwa maelezo yake kule ambapo wakati kikao kinaendelea alipewa nafasi ya kuzungumzia hilo ndio yakazuka haya yote, au ilikuwa kuwaje?
Yule hakupewa nafasi yoyote ya kujielezea.
Labda huko kituoni alikuwa amefuata nini katika, kwa sababu inasemekana kwamba waliochukuliwa ni wale ambao wamiliki pamoja na wafanyakazi wa kampuni za mikopo.
Waliochukuliwa wale waliochukuliwa ni kweli wao ambao ni wako katika kampuni ya mikopo, na wale wamechukuliwa kwa sababu tu ya kufika pale kukashifu na kutaka kushambulia, kupiga kwa kupiga.
Kwa hiyo kesi inaendelea kati yake yeye na hao waliomtishia kumshambulia.
Kesi inaendelea baina ya wale ambao wanaotoa mikopo na yule anayetaka kushambuliwa na kupigwa na kutukana kwa matusi ya nguani.
Labda yeye kwa maelezo yake ambavyo yeye amekuhadisia, kwa sababu kwa taarifa ambazo namna zilivyotoka inasemekana kwamba karibu kampuni zote mameneja na baadhi ya wafanyakazi wengi wao wamekuwa wamechukuliwa wamepelekwa huko. Nikajaribu kudadisi labda ni kampuni ya tu PLS peke yake, nikaona kwamba kumbe kuna kampuni nyingi ambazo pia wametiwa nguvuni wameenda huko. Labda kwa upande wake ndio iko hivyo, au na hizo kampuni zingine pia wana mikasa ambayo inafanania na huo.
Nafikiri kuna kampuni baadhi ya zingine zinafanana kidogo na mazungumzo hayo, kwa sababu nafikiri kwa uhakika ambao waliokuwa nao, kuna baadhi ya kampuni zilifungiwa, ikiwepo kule moja kule Kigamboni, kwa sababu tu hiyo hiyo ambayo walitumia mambo ambayo kinyume na sheria.
Kampuni tayari imefungiwa.
Imeshafungiwa moja.
Imefungiwa leo baada ya kikao au ilikuwa kabla?
Inawezekana ikawa kati ya leo au siku za nyuma zilizopita.
Aha.
Kwa sababu inavyoonyesha kwa asilimia kubwa sana kwamba hawa jamaa wa mikopo wanachukua sana sheria mkononi pasipo tu kutumia sheria ambazo za kampuni zao zinasemaje.
Ndio.
Kwa hiyo hilo ndio changamoto ambazo zilizokuwepo baina ya hizi kampuni na wateja wao wanapokwenda, kwa sababu wao wanatumia asilimia kubwa sana wanatumia sheria za mkononi, kwa sababu ukiangalia kwamba wale wanatoa mikopo kwa mikataba maalum ambao wanashirikishwa wenyekiti wa vitongoji au wenyeviti wa serikali za mitaa, lakini pale tu wanapoanza kutoa maamuzi yao wanachukua tu maamuzi tu kabla na hata kuwahusisha tena wale ambao waliokuwa wenyeviti wa vitongoji ambao wanathibitisha kwamba ni kweli hawa ni kama wadhamini wao.
Sawa sawa.
Hilo la kwanza. Lakini la pili ambalo wao wanalolitumia zaidi, wao wanachukua dhamana ya vitu ambavyo vitu vile wao hawana uhakika kama vile vitu wanavyoweka dhamana wale watu ni vya kwao. Kwa hiyo wao wanaweza wakafika tu ndani, bwana wewe hapa una nini na nini, labda akasema na kitanda, lakini hivyo hivyo hicho hicho kitanda yule hao wa kampuni wakaandika kitanda, godoro, feni, redio na nini, wakati pale yule mwanamke anasema mimi cha kwangu ni godoro tu basi. Kwa hiyo hivyo vitu vinakuwa changamoto, kwa sababu mara nyingi asilimia kubwa sana vitu vya ndani aidha vinaweza kukaa vya mwanamke, lakini vile vile vinakuwa na mwanamume. Anaweza kununua mwanamume au anaweza kununua mwanamke. Tatizo linakuja sasa, iwapo kama wanakuja kuchukua pale mkopo, hawamshirikishi mwanamume ambaye ni mshirika wa yule mwanamke. Na wakati wanapokuja kuchukua vitu hivyo hivyo hawamshirikishi yule mwanamume, wakati yule yeye ndio mkewe, na wanajua kama huyu ni mke wa mtu, na wanasema pale kwamba huyu ni mke wa mtu. Kwa hiyo hilo ndio changamoto zao. Kwa hiyo mwanamke anapochukua mkopo, mume anakuwa hajui lini mwanamke ameenda kuchukua mkopo na ameenda kuchukua kwa dhamana gani. Wao hawana utafiti huo. Kwa hiyo pale changamoto inapokuja kujitokeza, wao ndo wanakomba tu sasa pale kinyume na sheria. Kwa hiyo ndio taarifa zao au hizo ndizo changamoto zao walizokuwa nazo hizi kampuni za mikopo.
Labda kaka Malenga, kwa kumalizia tu, labda wewe kwa muono wako namna ambavyo situation nzima ilivyo juu ya hili tukio, ulikuwa una lipi la kusema labda hapo?
Mimi kwa kumalizia au mimi kwa kumalizia la kuzungumza kwamba ni wasihi tu hawa hizi kampuni ambazo zinatoa mikopo watoe mikopo kwa sheria, lakini vile vile hapo wanapokuja kuchukua vitu basi watumie, kwa sababu vitu sawa, hatukatai kwamba vitu inakuwa hiyo ni dhamana yao, ni dhamana ya mikopo yao, ni dhamana sawa, hatukatai. Lakini sasa ile dhamana kwanza wahakikishe hii dhamana inalisi ni sawasawa kama huyu mtu ni ya kwake. Lakini vile vile wao wanashirikisha wale vitongoji, wenye vitu vya vitongoji, kwa sababu wenye vitu vya vitongoji wale ni moja ya dhamana, hata hizo fomu zao kuna sehemu ya kusaini mwenyekiti wa kitongoji. Kwa hiyo ninachoomba mimi au neno langu la kuzungumza, wanapopata maamuzi ya mwisho, aidha pengine labda mteja ameshindwa kulipa ule mkopo wake, basi watumie taratibu kama vile tu ambavyo kwamba kabla hawajatoa mkopo wapite mle mle, lakini wasitumie sheria mkononi. Kwa hiyo mimi ombi langu nilo, makampuni sawa, hatukatai watoe mikopo yao, lakini mikopo watoe kisheria, na anapokuja kukamata dhamana zile ambazo za mikopo, basi wachukue zile, wakamate zile dhamana kwa kisheria kama vile inavyotakiwa.
Sawa, sisi hatuna la zaidi, tunashukuru kwa maoni yako.
Asante sana.
Kwa hiyo kwa kutokana na uhalisia huo, kinachoonekana ni msongamano mkubwa kutoka kwa wananchi, kwa sababu mwisho wengine wanakimbia nyumba zao kwa kuogopa mkopo pengine wa 100,000 tu, kwa sababu anakuwa hana uwezo nao, kwa sababu hata hiyo 100,000 inapotoka wanatoa 20,000 kubakisha hapo hapo, ina maana ana mkopo wa 100,000 lakini anaondoka na shilingi 80,000, anatakiwa kwa siku alipe shilingi 4,000. Matokeo yake kwamba anashindwa kulipa zile, mwisho anakimbia nyumba yake na mwisho mali zake zinafanyaje, zinachukuliwa. Sasa sijajua vigezo gani au njia gani iliyotumika mpaka kuona waheshimiwa kuona kwamba wao kwamba wale wana makosa na wanastahili kuwekwa ndani labda kwa mujibu wa sheria. Kama ni swala hilo, mimi naona moja kwa moja kwamba serikali itakiwa irudi kwa wananchi kwa kueleza uhalisia wa taratibu za zile taasisi za kifedha ambazo ni binafsi, ili wajue, na kama madhara yapo basi waeleze kwamba madhara yake 1, 2, 3, na kama faida ielezwe, sio kama vile inavyokuja kwamba tayari washapata vibali wanakuja kufungua ofisi sehemu, raia wanaenda tu bila kuwa na taaluma, matokeo yake wanafilisika. Mimi binafsi yangu kwa mikopo ya kausha damu nasema si kubali kwa 100% kwa sababu wengi wameshafilisika kwa kutokana na mikopo hiyo.
Labda hapo kwa wananchi hao ndio waliopelekea mpaka watu wengi ambao wanajihusisha na hiyo mikopo kushikiliwa, na miongoni mwa shutuma ambazo wamezitoa ikiwemo kwamba wanawajibu vibaya, na ukizingatia ni watoto wadogo ambao wanasimamia marejesho, wakisema kwamba wanawajibu vibaya na kuwatukana. Labda wewe kwa upande wako unalisemea vipi?
Hilo lazima nilisemee tena kwa ukali zaidi, kwa sababu nikisema kwa ukali maana yake kwa upeo zaidi. Kwa sababu gani? Taasisi zina taratibu zake. Hekima ni kitu kikubwa. Kwa unapotoa leseni ya kuendesha biashara hususan ya kifedha, biashara ambayo ina mchangamano mkubwa wa majukumu kutokana na nini, kwamba ni vitu vya lawama lawama, lazima upate watu wenye busara. Kwa kweli taasisi zile sehemu nyingi wanaosimamia hao wakausha damu ni watoto wadogo. Kwa hivyo wanaoenda kukopa ni mtu mkubwa, anaweza akatumia jambo la busara kumueleza yeye, lakini matokeo yake yeye akatoa jibu ambalo si zuri kwa yule. Kwa hivyo matokeo yake anatukanwa, na ndio moja ya majukumu ambayo unakuta wahudumu wa kausha damu na raia wanagombana, mmoja ni ikiwemo kwamba majibu yao sio mazuri. Mimi naunga mkono kwa sababu ya kuenda kuwahifadhi, kuwapa discipline, lakini ninachokihitaji kama ni ukweli kutafuta haki za wananchi, mikopo ya kausha damu ifutwe kabisa, kwa sababu inaathiri hali halisi za uchumi wa wananchi, kwa sababu mikopo yao haiko kwenye asilimia ile ya kumuokoa mwananchi, ipo ya kumkandamiza mwananchi. Sasa kwa mantiki hiyo, kama itakaa serikali na kuona kwamba hawa wanaumiza, vibali vyao wafutiwe na mpango ufe.
Lakini kama nyinyi wananchi, wewe unaonaje mkopo wa kausha damu unawasaidia wananchi au unawakandamiza?
Mkopo wa kausha damu unawakandamiza wananchi, na kama ingekuwa unawasaidia wasingeweza kulalamika. Na ndio maana unakuta mtu aliyechukua mkopo wa kausha damu, ukienda ndani mwake kwa sasa hivi, kama alikuwa na seti tatu za viti, sasa hivi hana hata kimoja, na kama alikuwa na vitanda viwili kimebaki kimoja, pengine hana kabisa.
Labda wewe kwa namna ambavyo unavyoona, the way vyovyote ambavyo unaweza kusema neno moja kwa wale ambao wanakuwa wanachukua sana mikopo ya kausha damu.
Mimi naona kwamba kwa wale wanaojilengesha kwenye mikopo ya kausha damu, kabla kuchukua maamuzi ya kuangalia shida walizo nazo, waangalie hasara za ule mkopo. Waache kuwa na tamaa ya kukimbilia kipato ambacho kina masharti magumu. Wajikaze katika kufaiti sehemu ambazo zina taasisi za kifedha na zina uwezo wa kupata mtaji ambao ukaweza kumzalishia kitu, kwamba ifike hatua na yeye ana uwezo wa kurudisha, lakini kipato kinakuwa. Kwa sababu haiwezekani kwamba wewe unatoka hapa unaenda kukopa 100,000 kwa siku unatakiwa urudi shilingi 4,000, alafu ukaseme kwamba wewe ndani ya mwezi mmoja utakuwa na faida kubwa kwa shilingi 100,000. Si kweli.
Labda kwa kumalizia, neno moja kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa upande wa serikali nasema kwamba sisi ni wananchi wao na wao ni viongozi. Wanachokipitisha wao wakiona kwamba ni faida kwetu ni okay, lakini wakipitishe kile ambacho wanaohakika kwamba kwetu ni faida. Lakini kuhusu masuala ya kausha damu, mimi naona wafutie vibali kwa wilaya ya Mafia.
Asante kwa maoni.
Haya, asante.